Rose Dickson Makishe, nina umri wa miaka 22, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha kilichoko jijini Dar es Salaam. Kweli sijui jinsi ya kuelezea mkaelewa hii maana, lakini una maana kubwa sana kwangu. Kwanza kabisa niseme asante kwa Mwenyezi Mungu na asante pia kwa uongozi wa Miss Tanzanite Manyara, kwa sababu pia nilichelewa kufika kambini, lakini niliweza kufika. Nilifanya juhudi zote nikafika, kwa sababu nina kitu kinanisukuma ndani yangu kuwasaidia mabinti wenzangu wanaotamani kufika hapa mahali nilikofika. Na nipende kuahidi, hii ni kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, nitashirikiana bega kwa bega na Madam Aminata. Nitafanya naye project kuhakikisha jina la Tanzanite linaenda mbali zaidi. Natamani kuona siku moja Tanzanite inakuwa kama Tanzania, kwa sababu Tanzanite imebeba maana kubwa sana ya Tanzania. Kwa hiyo nitashirikiana na Madam Aminata kwa vyovyote vile pamoja na washiriki wenzangu kufanikisha hili. Kwanza kabisa wasikate tamaa, wajaribu kadiri wanavyoweza. Inaweza isiwe nafasi yako kwa mara ya kwanza, lakini ikawa nafasi yako kwa mara ya nne. Kwa hiyo wapambane, wasikate tamaa, ipo siku na wao wataonekana kama nilivyoonekana mimi leo. Okay. Kwanza kabisa nilishiriki mashindano ya kwanza, nilikuwa katika chuo changu, nikiwa mwaka wa kwanza nilikuwa first runner up, mshindi wa pili. Nikaja kushiriki Eastern Zone nikawa mshindi wa tatu. Baadaye nilipata nafasi kama bahati, nafasi ya upendeleo, nikashiriki pia Miss Tanzania, lakini sikufanya kwa ule ukubwa niliokuwa nataka. Kwa hiyo nimekuja kuanza upya kwa Miss Tanzanite Manyara na imani nitaipeperusha vizuri bendera.
Ndio mashindano yako ya kwanza kushiriki?
Yeah.
Umejifunza nini kupitia mashindano haya?
Kwanza kabisa ni vibaya sana kukata tamaa. Unahitaji kupambana ili kuweza kutimiza ndoto zako.
Malengo ya mashindano haya kwanza ni kuibua vipaji vya mabinti na kuviendeleza pia, lakini na kutangaza madini yetu ya Tanzanite yanayopatikana kipekee Tanzania katika mkoa wa Manyara. Hakuna ugumu kama mtu ana utayari wa kufanya jambo lolote. Ni kwanza waanze kuchukua hatua, wajiamini, wajikubali, wathubutu.
Kile ambacho ulikitarajia kwenye mashindano ya mwaka huu kimetimia?
Namshukuru Mungu kwa asilimia kubwa kimetimia. Warembo wa mwaka huu ni wamekuwa wamejipanga sana. Kama mtavyoona stejini pale walikuwa wamejipanga sana, maswali wamejibu vizuri, mavazi yao, kila kitu walikuwa wamejiandaa vizuri sana. Lakini pia sisi wenyewe kama Natas Entertainment tulikuwa tumejipanga vizuri.
Kipekee napenda kuwashukuru wadhamini wangu wote walionisapoti na ambao hawakunisapoti, wote nawashukuru. Najua ambao hawakunisapoti kwa wakati huu watanisapoti wakati mwingine. Naendelea kuomba ushirikiano wao. Napenda kushukuru kampuni ya Coca-Cola, Bonite Bottle. Napenda kushukuru NYU Radio 99.3 Arusha. Lakini pia napenda kushukuru FM Manyara. Napenda kushukuru kampuni ya Dallas Gin. Lakini pia napenda kushukuru Ngasa TV. Pia napenda kushukuru New Harambee Hoteli, wametuwezesha kulala vizuri warembo sana ndani ya siku zote hizo walipokuwa kambi. Pia napenda kushukuru Ton Rich Printing waliopo Dodoma, ambaye haya mabango mnayaona yote ni yeye ameyawezesha. Kipekee napenda kushukuru media mbalimbali kwa ajili ya support yenu na kurusha habari yetu ifike mbali zaidi. Mungu awabariki.
Sawa, washindi wamepata nini?
Washindi, kwa mshindi wa kwanza tumefanikiwa kumpatia milioni 1 cash, na mshindi wa pili 700,000, na mshindi wa tatu 500,000, na washiriki wengine wote 200,000.
Kwa wote wamepata kifuta machozi.